السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحمد الله أبتدي وإياه أستعين وأستهدي، وهو ولي عصمتي من الزلل في القول والعمل، وولي توفيقي، لا شريك له ولا حول ولا قوة إلا به. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo kila mwanadamu yupo mbioni, na kila unayemuuliza kwa nini upo mbioni, jawabu ni moja: kufaulu. Kila mwanadamu yatafuta kufaulu, iwe ni kwa njia ya sawa au ni kwa njia isiyokuwa sawa. Hata mwizi aloiba leo hujifahari kwa leo nimeiba zaidi kuliko jana. Sasa mwanadamu kuleta katika dunia hii, sababu kuu ilikuwa ni kufaulu. Tukisoma Qur'an ndani ya Suratul Qasas aya 77, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Sasa kabla hatujaingia kwenye aya hii, wewe na mimi kama Waislamu tutatafuta kufaulu vipi katika dunia hii? Je, nipate pesa zaidi kuliko jana au niwe karibu na Allah zaidi kuliko jana? Ndani ya tafsir Baghawi, Allama Baghawi rahmatullah alayhi atafsiri aya hii asema: wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, ay utlub fima a'taka Allah min al-amwal wan-ni'mati wal-jannati ad-dar al-akhirah. Yani tumia kile ambacho kwamba Allah ameweza kukujalia wewe kutokamana na ile mali ambayo Allah amekupa, zile neema ambazo kwamba Allah amekujalia zitumie katika kutafuta ad-dar al-akhirah. Tengeneza akhira yako kwa kupitia kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Wa huwa an taquma bi shukri llah. Nayo watafuta vipi akhira? Ya kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala fima an'ama alayka, kumshukuru kwa kila neema ambayo kwamba Allah ameweza kukujalia wewe kama mwanadamu. Kuna wengi leo tukiwa tuna tabia ya kutembelea mahospitali, tunafahamu ile neema ya siha ambayo kwamba tuko nayo. Tukiwatembelea wale ambao wako chini yetu, tunafahamu zile neema ambazo kwamba tuko nazo. Sasa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watunfiq, na kutoa sadaqa fi ridha Allah, kutoa ile mali ambayo kwamba tuko nayo kwa ajili ya kutafuta nini? Radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na usisahau lengo lako katika dunia hii, usisahau uwepo wako katika dunia hii. Kwa nini upo katika dunia hii? Wengi wetu leo tumekuja duniani, kitu cha kwanza tumelia, Katika muda wetu wa umri ambao kwamba yani tulipoingia katika dunia hii hakuna tulilolijua isipokuwa kulia. Yani mtoto ana njaa analia, yahitaji kwenda chooni yalia, kila kitu analolifanya ni kulia. Alafu tukaanza kutamka, tukiita mama, tuita baba, kisha tukaanza kutembea, tumeshika, tumeanza kuzungumza. Ishawahi kuja muda wowote tukajiuliza, vipi nisingepawa neema ya kutembea au neema ya kushika, au kama ningekuwa miongoni mwa wale wasiosikia wasioona, ningekuwa katika hali gani? Pengine ningeweza kama anavyoweza yule mwingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tukawa miongoni mwa wale wenye neema zote. Tumeamka na wengi kati yetu tumesahau ile sababu ambayo kwamba tuko katika dunia hii. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Qala Mujahid wa Ibn Zaid, Mujahid na Ibn Zaid asema, la tatruk, usiache, an ta'mala fi dunya, fanya amali katika dunia hii, lil akhirah, kwa ajili ya akhira. Sio tukawa mbioni tukutafuta dunia mpaka tukaisahau akhira, mahali ambapo kwamba ndipo tutakapoenda kuishi milele. Ikawa tuko mbioni tu kutafuta vile tutakavyofanya wengine watupende, tuko mbioni kutengeneza dunia na tukasahau akhira yetu. So la tatruk, usiache ewe mwanadamu, an ta'mala fi dunya, kufanya amali katika dunia hii. Kwa sababu gani? Lil akhirah, kwa ajili ya akhira. Hatta tanjua min aladhab, kiasi gani niwe nikifanya amali mpaka uokoke na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna haqiqata nasibi al-insan min ad-dunya, kwa sababu uhakika wa uwepo wa mwanadamu katika dunia hii ni an ya'mala lil akhirah, sio lingine lolote, ni afanye amali kwa ajili ya akhira, kufanya amali zitakazotukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali radiyallahu anhu asema, wala tansa nasibaka min ad-dunya, ay la tansa sihhatak wa quwwatak wa shababak wa ghinak, usisahau siha yako, nguvu zako, ujana wako na utajiri wako. Walimu wetu wanatuambia utajiri sio kuwa bilionea, ni kuwa na kile kinachokutosheleza. Sasa siha, kuwa, ujana na utajiri, usisahau kutumia hizi, an tatluba biha al-akhirah, zitumie kutafuta akhira yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lirajulin wa huwa ya'idhu, Nabii sallallahu alayhi wasallam amwambia mwanamume wakati akiwa yompatia nasaha. Amekuja mtu kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam na Nabii sallallahu alayhi wasallam ampatia nasaha, asema iktanama khamsan qabla khamsin, chukua faida mambo matano kabla matano hajakufikia wewe. Shababa, ujana wako, kabla harami, tumia ujana wako kabla hujafikiwa na uzee. Juzi tulisema haram ni uzee, lakini sio uzee wa aina wowote, pale ambapo kwamba mpaka mtu anafikia kiasi yasahau mpaka majina ya watoto wake, yasahau kila kitu. Sasa kabla hujafikia wakati wako, tumia ujana wako, tengeneza akhira yako, sio ikafikia wakati tukaanza kujuta, ya lait ningefanya kadha wa kadha.
Wa sihhataka qabla saqamik, siha yako kabla ya kuwa mgonjwa. Sahihi una nguvu zako, tumia wakati huu kumwabudu Allah, tumia wakati huu kujikurubisha kwa Allah kabla hujafikiwa na maradhi ambayo kwamba tutaanza kujuta yale fa'altu kadha wa kadha. Wa ghinaka qabla faqri, utajiri wako kabla ya kuwa fakiri. Wa faraghaka qabla shughlik, wakati wako ambao kwamba uko nao wa faragha, tumia kujikurubisha kwa Allah kabla hujakuwa mashghul, kabla hujashughulisha na jambo lolote, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hayataka qabla mautik, natumia uhai wako kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya mauti hayajakufikia. Akishakuja malakul maut, basi kwisha. Wengi watakaofika akhira watatamani kurejeshwa katika dunia hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hatawapatia fursa kama hii tuliokuwa nayo sasa hivi. Sasa tutumie ujana wetu, tutumie siha yetu, tutumie utajiri wetu, tutumie wakati wa faragha tuliokuwa nao na huu uhai ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, tuzitumie hizi tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, nafanya ihsan kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanya ihsan kwako wewe. Ahsin bi ta'ati llah. Moja kati ya tafsiri kufanya ihsan ni kuwa au kuishi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama ahsana Allahu ilayk bini'amatihi, kama vile yeye Allah subhanahu wa ta'ala amefanya ihsan kwetu sisi kwa kutujalia neema, neema ambazo kwamba hata tukitaka kuhesabu neema moja hatuwezi. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Faida ambayo utapata kwenye neema moja tu, tukakaa chini kuhesabu zile faida ambazo kwamba utapata, wallahi hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa kuhesabu. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Tafsiri ya pili, waqila wa ahsin ila nnas, nafanya ihsan kwa watu wengine, kama ahsana Allahu ilayka, kama vile tu Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanya ihsan kwako. Yule mzazi ambaye kwamba ametulea, majirani ambazo kwamba tuishi nao, marafiki ambazo kwamba tuko nao, tuwafanyie ihsan kama vile tu Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufanyia sisi ihsan. Wala tabghi fasada fil ard, na tusitafute kufanya ufisadi katika ardhi. Na miongoni mwa ufisadi au ufisadi mkubwa ambao kwamba waweza fanywa katika ardhi hii, man asa Allah faqad talaba al-fasad fil ard, yeyote mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakika yake yeye amefanya nini? Ametafuta ufisadi katika ardhi hii. Leo hakuna yule ambaye kwamba atatengeneza kompyuta aina yoyote, teknolojia aina yoyote, isipokuwa atakuandikia pale user guide. Umefungua box yako ya simu, user guide imeandikwa upande wa kulia kuna button ya kuwasha, wewe unafinya volume button, simu itawaka wapi? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuumba sisi na user guide yetu ni Uislamu. Tumezoea kusema madrasa ni dini yani, lakini Uislamu Ni nature ya mwanadamu. Ukitaka kuishi maisha mazuri, ishi kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka na vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katufundisha. Hakuna najat, kufaulu, hakuna kufaulu isipokuwa kwenye kuishi kama vile Allah anavyotaka na kuishi kama vile Mtume katufundisha. Basi hakuna njia nyingine. Kwenda kinyume na vile tulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kama vile tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kufaulu, itakuwa ni ufisadi mtupu. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wenye kufanya ufisadi. Sasa katika dunia hii tumekuja kujitayarisha kwa ajili ya akhira, lakini wanadamu tumekuja tukajishughulisha na mambo matatu. Wengi wetu tumejishughulisha na mambo matatu: yazrauna almaqta wa yujibuna as-sakhta wa yahdimuna ma yabnun. Tutafuta hasira za watu. Tumekuja katika dunia tukiingilia maisha ya watu wengine, tukasahau sisi lengo letu katika dunia hii. Tumekuja kisha twaishi katika dunia hii tukitafuta hasira za Allah, tukasahau maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wayahdimuna ma yabnun, kisha twavunja kila ambacho kwamba tumejenga, yani twajionyesha ria. Mimi nafanya vizuri kumliko yule. Nikimaliza na summary ya nilichokizungumza hapa, tuondoke na mambo manne. Ya kwanza, kila ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuitumie kujikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutumie kila ambacho kwamba Allah ametupatia kujenga akhira yetu. Ya pili, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau uwepo wako katika dunia hii. Kwa nini umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ya tatu, fanya ihsan kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji chochote kwetu, sisi ndio tunamhitaji. Yani ishi maisha yako na kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ya nne, tujizuie na kufanya ufisadi, ai tukae mbali na kila ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.